Mkusanyiko huu au kongamano hili limeandaliwa na Kamati za Amani Tanzania na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Katika kamati za amani tuna maamkizi yetu na Jumuiya ya Maridhiano pia tuna maamkizi yetu. Ningependa tu nitabaruku kwa maamkizi ya kamati za amani. Tunasema dini mbalimbali, upendo na amani, upendo na amani. Tukienda katika GMT, Jumuiya ya Maridhiano, tunasema Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kwa namna ya kipekee nimtambulishe kwako mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Bwana Azim Dewji ambaye yuko hapa, lakini mtambulishe pia Mheshimiwa Muhammad Bahashwan, kaka yetu maarufu Big Bon, ni mdhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Ndugu yetu Monaban ni mdhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania, pamoja na wewe Mheshimiwa Spika. Lakini kwa kipekee kabisa tunao viongozi mbalimbali. Tuna mshauri wa jumuiya yetu ya Maridhiano ambaye ni Shekhe Mangochi, lakini tuna mshauri wa kamati za amani ambaye ndugu yetu Bwana Altaf. Tunaye mwenyekiti wa kamati ya maadili Mzee Molel, kwamba katika jumuiya yetu kama mtu kiongozi analeta leta mambo yasiyoeleweka, basi kuna kamati ya mzee yule anaangalia maadili ya viongozi. Lakini kwa kipekee tunaye Profesa Ndalima, mwenyekiti wa taasisi ya madaktari na maprofesa, ambaye ni mwalimu wangu, na hawa ndio walinipa udaktari kule Dodoma. Profesa Ndalima yuko hapa. Lakini mashekhe wa mikoa wako hapa ambao ni wenye viti wa kamati za amani, shekhe wa mkoa wa Pwani, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, na mikoa mingine wako hapa. Lakini wazee wa Dar es Salaam wako hapa wakiongozwa na Mzee Mtulia na wengine ambao siwezi kuwaeleza wote kwa kuchunga muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimtambue pia afisa habari wetu Dr. Catherine Yatosha. Nimshukuru sana kwa maneno yake mazuri mama yetu pale, afisa habari wa kamati za wa jumuiya wa kamati ya amani. Lakini mshukuru pia mama yetu Mama Shamim Khan ambaye alizungumza hapa vizuri, na mama yetu Maria Mtambo. Kwa kweli nina orodha ya kina mama wengi viongozi, tunao wabunge na mawaziri wastaafu wako pale, kina Bi Halima Mamuya, Zabeden Mhita, Zainab Matitu Vulu na wengine. Lakini Mama Agostino Ramadhani, Mama Agostino Ramadhani ungesimama kidogo. Kwa namna ya kipekee Mama Agostino Ramadhani, jaji aliyekuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiti cha jumuiya hii mimi nilirithi kutoka kwa Mzee Agostino Ramadhani. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa Jumuiya ya Maridhiano, nami ni mwenyekiti wa pili. Namshukuru kwamba amehudhuria. Mheshimiwa Spika, mimi niseme jambo moja tu au mawili, kwamba tunazo hizi kamati za amani ambazo zina miaka sasa isiyopungua 11, 12, na waasisi wake alikuwa Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Dr. Reginald Mengi, pamoja na mimi, pamoja na Mchungaji Fupe, ndio waasisi, tukishirikiana na wenzetu wengine kuunda kamati za amani, ambapo tulianza Dar es Salaam, lakini pia tukafanya juhudi kuhakikisha kwamba kamati hizo zinaenea kwenye mikoa yote. Na baada ya hapo ikafuata Jumuiya ya Maridhiano ambayo yenyewe ni registered, lakini kamati za amani hazisajiliwi, bali zinaongozwa kwa makubaliano na utaratibu ambao viongozi wenyewe wanaona. Sasa kamati hizi Hasa hii jumuiya ya maridhiano, watu huwa wanauliza kwamba nyinyi mnaridhiana katika lipi hasa? Nataka tuwaambie kwamba sisi tunaridhiana katika mahusiano na amani. Maridhiano yetu ni katika mahusiano na amani. Haturidhiani katika dini zetu, haturidhiani katika imani zetu. Na ndiyo maana mimi niko huku na Askofu Malasusa yuko kule. Lakini juu ya sala la mahusiano na amani tunaridhiana kupeana amani. Sasa kuna wengine wanatupakazia na kuona kwamba jambo hili si jambo linalofaa, kwamba mnafanya dini mseto. Brother, unatupakazia hapa hakuna dini mseto. Hakuna sala la dini mseto, kuna sala la kupeana amani kati ya Waislamu na Wakristo. Wakristo ni ndugu zetu na Waislamu, Wakristo sisi ni ndugu zao. Kuna mtu mmoja alinifanyia munakasha, alijadiliana na mimi kidogo juu ya kwa nini unasema Wakristo ni ndugu zetu. Naqashani ahadul mutashaddidina yawman mu'taridan ala qawli ikhwanuna an-nasara. Wewe unasemaje Sheikh kwamba Wakristo ni ndugu zetu? Nikamwambia elimu yako wewe bado una balighi ya ilmu. Unajua kuna wengine wanakuwa na balighi za ilmu, ukiwa mnajua ile balighi wewe inasumbua. Ukikua kidogo unatulia. Akatoa hoja kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, almuslimu akhul muslim fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Waislamu sisi ni ndugu. Kaambia hapana, Waislamu wao kwa wao ni ndugu, ni sahihi kabisa, lakini kuwa wao kwa wao ni ndugu hakuwafanyi wasiwe ni ndugu na watu wengine. Wakristo wao kwa wao ni ndugu na Waislamu wao kwa wao ni ndugu, lakini udugu huu ni mtambuka. Kuna ukhuwatul watania, kuna udugu wa kinchi. Watu wakiwa wanaishi nchi moja wao ni ndugu kama nchi. Lakini kuna ukhuwatul insania, kuna udugu wa kibinadamu, kwamba watu wote sisi tunatokana na Adam na Hawa, sio? Udugu wa kibinadamu, udugu wa damu, baba mmoja mama. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Ukhuwatul insania, kwamba sisi wote ni ndugu kama binadamu. Lakini tukija katika utaifa wetu, sisi kama Watanzania ni ndugu, Wakenya wao kwa wao ni ndugu, wa Malawi ni ndugu, wa China ni ndugu, wa Marekani ni ndugu. Unaitwa ukhuwatul watania. Na udugu huu umetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani katika aya nyingi tu, kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni ndugu. Ule udugu wa kuishi nchi moja. Muda hautoshi wa kuthibitisha hayo, lakini na aya zinafika 12 hapa zinazothibitisha kwamba Wakristo ni ndugu zetu, abnaul watani alwahid, kwa sababu ni watoto wa nchi moja, na Wakristo ndugu zao Waislamu kwa sababu ni watoto wa nchi moja. Na huo ndio msingi wa kamati zetu za amani na jumuiya yetu ya maridhiano. Hata ukiangalia mfano, Qur'ani inatueleza kwamba Mayahudi ndio maadui wetu sisi Waislamu, lakini walio karibu na sisi zaidi kwa mapenzi, Qur'ani inasema ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Utawakuta wale ambao wana chuki zaidi na Waislamu ni Mayahudi na washirikina.
Lakini utawakuta wale ambao wako karibu zaidi na Waislamu kwa mapenzi ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Mungu anasema dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kwa sababu hayo ni kwa sababu miongoni mwa hao Wakristo kuna makasisi na kuna watawa. Wa annahum la yastakbirun, na wao hawatakabbar, wakiona haki hawatakabbar. Qur'ani inawasifia hao Wakristo kwamba ni watu walio karibu na sisi. Sasa pamoja na uadui wa Mayahudi, lakini bado kuna insania, maana hata Yahudi pia wana haki ya ubinadamu. Mayahudi pia wana haki ya kibinadamu, japokuwa wametajwa kwamba wana uadui. Inawezekana hata kwa dini zetu zote mbili, lakini katika swala la ubinadamu wana haki zao. Mnakumbuka hata siku moja marrat alayhi bijanaza, lilipita jeneza wakati wa Mtume, watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume akalisimamia lile jeneza, watu wanakwenda kuzika, akasimama. Masahaba zake wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatun yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi ya Rasulullah, sio Muislamu yule anayekwenda kuzika. Mtume akamwambia, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Tazama Yahudi ambaye anayetajwa ni kama adui, lakini Mtume anasema la, tunasimamia insania, tunasimamia utu, ubinadamu. Sasa sikwambii Mkristo ambaye ametajwa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu zaidi na Muislamu, sikwambii unatakiwa uwe na mahusiano naye kiasi gani, kwamba huwezi kupita watu wanakwenda kuzikwa, yule si jioni bana, yule si pita tu anakwenda kuzikwa Mkristo. La, Uislamu unatufundisha insania, utu na ubinadamu. Unasimama na hiyo ni heshima katika utu na ubinadamu. Na nasema haya kwa sababu maalum, kwa sababu wako watu ambao hawaoni sawa haya mahusiano yetu, hawaoni sawa kwamba kwa nini mnakaa nyinyi Wakristo na Waislamu mnakaa pamoja. Tunakaa pamoja katika mambo ya msingi, mambo ya pamoja, mambo ya kitaifa kama haya. Sensa haina dini, ni swala ambalo ni la watu wote. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu unafundisha utu. Lakini ukiangalia hata katika Biblia hapa Mazinge yupo na umoja wa wahadhiri wako hapa. Katika Biblia Waebrania 12 mstari wa 14, Bishop Malasusa, inasema, mimi huwa ninatumia Biblia ya Kiarabu na nitasoma kwa Kiarabu. Biblia ile inasema Waebrania 12 mstari wa 14, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utaona kwamba Bible nayo wenzetu wanafundishwa hivyo kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini ukiangalia Mithali pia, Amthali 12 mstari wa 20 inasema, alghishi fi alqalbi alladhina yufakkiruna fi sharr amma almushiruna bisalam falahum farah. Tafsiri, hila imo mioyoni mwa wafikiria uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Sisi tunafanya mashauri ya amani, tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha, tunafanya mashauri ya amani ya kuishi pamoja. Wasiotaka mahusiano haya wao ndio wanaumia kutuona kwamba sisi kwa nini tuko pamoja.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.